Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Februari 7 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shekhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bunge latoa maazimio 8 umeme mafuta, pia lataka ongezeko la vituo vya gesi ya magari. Biteko eleza mikakati kujiimarisha nishati. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa aagiza Lumbesa idhibitiwe. Gazeti hili limeandika tani 6,000 za sukari za sambazwa mikoani, habari katika ukurasa wa 3. Zabuni barabara za haraka Kibaha Chalinze yaiva, habari katika ukurasa wa 4. Trilioni 1.3 za COVID-19 zatumika kwa miradi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni polisi yafunguka vyanzo taarifa za utekaji, habari katika ukurasa wa 17. Serikali yasamehe bilioni 70 tiba sukari tezi dume, habari katika ukurasa wa 3. Makonda tumuunge mkono Samia kukabili dhuluma, habari katika ukurasa wa 7. Rais wa Poland kuwasili kesho, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele. Zito 4R ni kitanzi kwa Rais Samia, afunguka zitakavyotumika kumsuta atakapokwenda kinyume katika kuzitekeleza. Azungumzia miswada ya sheria za uchaguzi akitaja mabadiliko anayotarajia. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bunge laishukia serikali kumaliza kero umeme, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Makonda, sio lazima mawaziri wote wanipende, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Maisha na malezi, mama hamia shule kumsaidia mwanaye aliye na ulemavu, habari katika ukurasa wa 6. Serikali Kilimanjaro lawamani soko kuteketea, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mambo mazito, ziara za Makonda mikoani, uvumilivu wa mshinda amwaga chozi, atoa posho yake sadaka waliyekatwa mapanga mara 19, mgogoro wa ardhi, habari katika ukurasa wa 4. Ujenzi wa barabara Kibaha Chalinze kupitia PPP waiva, habari katika ukurasa wa 4. Rais Poland kufanya ziara ya kwanza nchini, habari katika ukurasa wa 4. CCM Bukoba yakerwa kiburi cha wakusanya mapato, habari katika ukurasa wa 4. Mnao hujumu miundombinu ya umeme siku za hesabika, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Magonjwa ya sukari tezi dume yaitafuna bilioni 346.42 serikali, habari katika ukurasa wa pili. Mfalme Charles wa Uingereza agundulika na saratani, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kauli ya Kinana imedhihirisha sura mbili za viongozi Chadema, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, mzigo bodaboda waielemea Moi, wengi ni vijana hawana bima wala fedha, idadi ya vifo zungu lema wanena yao, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nusu ya wagonjwa wa Moi ni ajali bodaboda, da Morogoro, Arusha, Kilimanjaro, hali mbaya kila nusu mwaka zinasababisha vifo 185 nchini. Wastani wa kumtibu majeruhi mmoja ni milioni 2 mezani, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bunge laanika mlolongo vikwazo shida ya umeme, habari katika ukurasa wa pili. Tezi dume sukari sasa tishio, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Lissu na Kinana hapatoshi, Nape naye ajitosa, habari katika ukurasa wa pili. Waziri aliyejiuzulu ahojiwa na kamati ya maadili CCM, habari katika ukurasa wa 19. Soko la mjini Moshi lateketea kwa moto usiku, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Foden sasa anafurahia nafasi ninayocheza, habari katika ukurasa wa 22. Nigeria, Afrika Kusini, Ivory Coast versus DR Congo leo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Biteko ataja kiini kukatika kwa umeme. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mambo yaendelea kunoga jijini Dodoma, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dedi Nkasi ang'olewa, msafara wa Makonda, mikakati yaanikwa uzalishaji samaki nje. Lakini pia gazeti hili limeandika operation Kabambe yafanikisha kukamatwa tani dawa za kulevya, serikali yatumia bilioni 70.4 kwa wagonjwa wa saratani tezi dume. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili ikiandika TAKUKURU yawamulika wagombea watoa rushwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali kuimarisha matibabu ya saratani, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili. Wema yawaweka kwenye kibano walimu 100, wahalifu wa askari wapora milioni 10, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maandalizi dira ya maendeleo 2050 yazingatia takwimu, Dr. Mpango. Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza agundulika na saratani, habari katika ukurasa wa 9. NMB yakabidhi magodoro mashuka bweni lililoungua moto Kengenja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Raia Mwema muungwana ni kitendo lenye habari iliyopewa kipaumbele. Jaji afichua siri ya JPM, anika kilichojiri kwenye sakata la fedha za escrow, habari katika ukurasa wa pili. Sabaya adai kukutana na Mungu, mchungaji atamani apewe madaraka tena, habari katika ukurasa wa 3. Mkurugenzi jiji kikangoni, habari katika ukurasa wa pili. Waziri aliyeng'atuka Zanzibar hatarini kutemwa CCM, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika bei mpya ya petroli yatangazwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, neema ya maendeleo, wananchi watoa neno, wampa tano Rais Samia utekelezaji wa miradi sekta ya elimu, afya, maji, umeme na barabara. Wasema miradi hiyo imesaidia kuboresha utoaji wa huduma na fursa za ajira. Wasema utekelezaji wa miradi ya kimkakati nchini inasaidia kuchochea ukuaji wa uchumi. Habari katika ukurasa wa pili. Biteko awafunda chama cha waagiza mafuta, awataka kuzingatia maslahi ya wananchi na hali ya nchi, awahimiza kuiunga mkono serikali jitihada za kupunguza makali ya bei ya mafuta. Habari katika ukurasa wa 3. Halmashauri nchini zaagizwa kuweka mipango endelevu ya maendeleo ya ardhi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makonda apokelewa kwa kishindo Songwe, maelfu ya wananchi wajitokeza. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika SBT ukinunua sukari dai risiti, serikali yatoa msimamo mzito, yasema wasiouza kwa bei elekeze kukamatwa. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia ang'arisha huduma za afya Kigoma, atoa vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 214. Habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 346.4 kutibu wagonjwa wa kisukari na tezi dume. Habari katika ukurasa wa 3. Maambukizi ya VVU yapungua Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3. Trilioni 1.29 za uviko 19 zimeboresha sekta 5. Chande atoa ufafanuzi wa matumizi. Habari katika ukurasa wa pili. CCM yalaani uovu watendaji wananchi. Makonda avunja ukimya asema. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Gamondi apangua kikosi Yanga mazoezi, mechi vyaibua jambo. Habari katika ukurasa wa pili.
Mtatuelewa tu. Jobe anza kujibu maswali, Fredi ni noma. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Simba 4 Tabora 0. Gazeti hili likiandika msimamo wa TPL, Yanga ya kwanza na alama 34, Azam ya pili na alama 31, Simba ya tatu na alama 29, KMC ya 4 na alama 21, Singida Fountain Gates ya tano ikiwa na alama 20. Gazeti hili limeandika Osimhen azua hofu kikosini Nigeria, habari katika ukurasa wa 4. Mabao ya Foden rekodi England, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika AFCON leo Jumatano ni Ivory Coast versus DR Congo, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya Kiranga Komo katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili, ikiwa leo ni sehemu ya 21. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba yatoa dozi Tabora United, Gamondi yatoboa siri ushindi Dodoma Jiji, Nigeria Afrika Kusini ni kisasi. Gazeti hili limeandika Baresi kutumia mbinu za Ihefu kuifunga Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Ratiba nusu fainali AFCON ni Nigeria versus Afrika Kusini saa 2 kamili usiku, Ivory Coast versus DRC saa 5 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii, lenyewe limeandika Nigeria versus Afrika Kusini, Ivory Coast DRC leo, nani kutinga fainali? Takwimu za toa nafasi kwa undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Koblan mabao anza kazi Simba Tabora United ikifa, habari katika ukurasa wa 23. Eto sasa akataliwa kujiuzulu Cameroon, na habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika soma hiyo, Simba yaweka 4G Tabora, Jobe Kobran full shangwe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi awambogo wapinzani kupoteza muda, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bui KVZ itatwaa ubingwa ZPL. Wanachama Yanga kunufaika na Aga Khan, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Osimhen njia panda kuivaa Afrika Kusini leo. Eto agomewa kujiuzulu rais Fecafoot, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba Sports Club yapiga 4G Tabora United, kocha Tabora United alia na nyasi. Yanga Aga Khan waingia mkataba wa matibabu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba Sports Club yaitandika Tabora 4-0 kuelekea sherehe za kuadhimisha miaka 89. Yanga yawaandalia surprise mashabiki. Makhrase Makudubela kuendelea kupigania namba Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.